Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa junudihi wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wazazi mliohudhuria na ndugu walimu pamoja na wanafunzi, kwa maelezo ambayo ameyatoa MC ni kutoa kalma fupi kuhusiana na semina yetu hii ya swala, lakini pia nitatoa mwongozo mfupi katika upande wa vyeti. Daura hii ya swala au semina hii ya swala ni semina muhimu sana ambayo taasisi ya Al-Hikma Foundation imeiandaa na ni kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki tulichonacho mwaka 2019. Ni semina ambayo ina umuhimu wa hali ya juu kwa sababu ibada ya swala ndio ibada pekee ambayo ikikubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi matendo mengine yote yanakuwa yanakubalika, na kama itakuwa haikukubalika, matendo mengine yote yatakuwa hayana faida kwa wakati huo. Kwa hiyo taasisi ya Al-Hikma Foundation ikaonelea ni vyema na ni vizuri kuwaandaa watoto wenye umri wa miaka 8 na 7, na tukaanza na watoto wetu hapa ndani kulingana na umuhimu huo. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, inawezekana kuna changamoto, lakini pia ni sehemu ya kwanza katika kuyaandaa haya kwa ajili ya kumtengeneza au kuwatengeneza watoto wetu wawe ni watoto wema. Kwa hiyo wazazi, mnachotakiwa katika hili ni kuwasimamia vyema. Wapo ambao wamefanya vizuri zaidi kama ambavyo mtayaona kwa baadaye, lakini pia wapo ambao bado wanahitaji mwongozo, lakini sehemu kubwa msingi wenu wazazi unahitajika katika kulea haya ambayo walimu wamejitahidi kwa kipindi hiki kuwapa watoto. Nyinyi mnatakiwa muwasimamie kuhakikisha ibada hii ya swala inakwenda vizuri, ili wakikua wakuwe na mafundisho kwamba swala ina umuhimu gani katika maisha yao ya kila siku.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ilikuwa ni kilma kidogo au kutoka kwa katibu, lakini pia kwa mara nyingine tena nimsimamishe tena ili aweze kutupa mwongozo utaotumika wakati wa kugawa vyeti. Lakini pia baada ya hapo kutakuwa na maonyesho ya vitendo kwa makundi. Lakini pia baada ya hapo kila mzazi atapata faida ya kumuona mwanaye yeye mwenyewe na sio kwa makundi. Maana yake unaweza kusema mwanangu alikuwa labda nyuma nyuma kule sijamuona. Utapewa fursa pia mzazi ya kwenda mwanao, utamuona anatawadha, anaswali, unashuhudia. Watoto wazuri, mko tayari?
Ndio.
Sauti mnayo, mko tayari?
Ndio.
Ehe. Hatua ya kwanza tunasema nini?
Bismillah.
Hatua ya pili tunafanya nini kwenye udhu? Tunaosha mara ngapi?
Mara tatu.
Hatua ya tatu tunaosha nini?
Mdomo.
Tunaosha nini? Tunaosha, toeni sauti, sawa? Kina mama, mama amekuja hapa na baba anataka wasikie. Baada ya mdomo tunaosha nini? Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara 10.
Mara tatu.
Ah, kumbe mara tatu. Baada ya pua tunapata nini?
Uso.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Ahe, vizuri sana. Baada ya uso tunapata nini?
Mikononi.
Mkono gani? Tunaanza wa kulia au wa kushoto?
Wa kulia.
Je, ukianza mkono wa kushoto udhu wako umeswihi au hujaswihi?
Haujasihi.
Kwa sababu umeanza mkono gani?
Wa kushoto.
Ehe. Baada ya kuosha mikono unaenda wapi?
Kichwani.
Unaenda wapi?
Kichwani.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Vizuri sana. Baada ya kumaliza kichwani, unaenda wapi?
Masikioni.
Wapi?
Masikioni.
Mbona mtuoneshi masikio? Masikio yako wapi? Mara ngapi?
Mara tatu.
Vizuri. Baada ya kutoka masikioni unaenda wapi?
Miguuni.
Unaenda wapi?
Miguuni.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Unaanza na mguu gani?
Wa kulia.
Wa kulia. Vizuri. Baada ya kumaliza mguu wa kulia, unaondoka tu hivi hivi au kuna dua unasoma?
Kuna dua unasoma.
Aya, mtufundishe, sisi hatujui.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin.
Nadhani wazazi tumejionea na watoto hawana karatasi kusema labda wanasoma, wanatumia akili, ni vitu wamevihifadhi na vitendo. Mashallah.
Tayari mara tatu.
Haya, almadmada, kutoa.
Kusukutua. Sio kamsemea mcha Mungu.
Alistinshaq, puani, pandisha maji puani. Nawa uso,
Osha uso mara tatu.
osha uso,
Unaosha uso wote.
osha uso mara tatu. Kwenye mikono ya kulia,
Unajua maji mkononi yanafika hadi wapi? Haya.
mirfaq, mirfaq,
Na. Haya.
paka kichwa.
Huyu ndo kwanza upungufu wa kulia. Maliza kushoto, usho kichwani.
Mwache. Haya, mashu udhnaini,
Ili mzazi ajue kwamba kumbe maji yanafika hadi wapi. Kama ninavyosema hivi na mzazi
usisahau kaab. Haya, malizia Kama ushamaliza simama pembeni hapo.
Mwanafunzi ukimaliza unaomba dua, mzazi wako anakusikia ndio unaondoka.
Sahihi. Dua.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin.
Haya. Ndio naelekeza. Sauti. Wanatenye tunaangalia. Hakikisha unaosha uso vizuri. Ende. Ukishamaliza unageuka.
Hakikisha kila kibuyu inaelea maji, umesikia? Mama kwa hapo. Sogea mama hapo. Sogea.
Sasa wataswali kwa pamoja. Huyu mnamuona hapa mbele ni imamu, lakini imamu huyu akipiga takbir Allahu Akbar, wao wanafaa pige kimya kimya, lakini kwa kuwa haya ni mafunzo, hawa nao watapiga kwa sauti. Wataporukuu watasema kwa sauti, wataposujudu watafanya kwa sauti, atahiyatu, ili mradi tubainishe kwamba kweli wamejifunza. Bismillah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Maliki yaumiddin.
Soma kwa sauti.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid Akbar. Mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Astaghfirullah. Assalam. Wa minka salam. Tabarakta ya dzal jalali wal ikram.
Hizo subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar wamesoma na wameambiwa mara 33. Sasa na muda hapa wanaweza kaleta mara 33. Lakini wazazi kwanza naomba tuseme mashaallah. Watoto mmefanya vizuri mashaallah. Haya, nendeni mkakae. Lakini kabla hatujaendelea mbele, ningependa kutoa fursa kwa wazazi wawili wa kiume na wazazi wawili wa kike, wao watoe muono wao au komenti yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abubakar Muhammad, ni mzazi wa Hassan, yuko darasa la pili. Kwa binafsi furaha niliyokuwa nayo siwezi kuisema au kuidhihirisha, Allah tabaraka wa taala ndo anajua. Ila wazazi wenzangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Ili jambo lilofanyika, kama tumeshuhudia watu kwenda kuchukua udhu, kuna makelele, kuna hivi, kuna nini, kana kwamba ni mambo yapo yapo tu, ila watoto ndo wameshafahamu swala yao, wameshaijua na hiyo watakwenda nayo mpaka siku wanakutana na Mola wao. Faida yetu sisi ni nini? Sisi tuna faida moja kubwa sana ambayo tunaipata. Tunajua kwamba mwanadamu akishafariki dunia ana mambo matatu ambayo yataendelea kubaki. Katika hayo atakayobaki ni mtoto mwema ambaye atamwombea dua, alwaladun salih yad'u lah. Huyo mtoto mwema anapatikana vipi sasa? Kwa hiyo hili tunalolifanya sisi, pamoja kwamba ni faida ya watoto, lakini ni faida sisi ya kwetu pia tutakapokwenda mbele ya Mola wetu. Kwa hivyo tusione kwamba ni jambo la kupoteza muda, wazazi wenzangu, ni jambo kubwa na ni jambo adhimu mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah walipe wale walioliandaa, iwe ni katika mizani mema yao siku ya Kiyama. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mie ni mzazi wa mwanafunzi Amina Makongoro ambaye yuko darasa la pili C. Kwa kweli sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo. Kwanza pongezi zangu kubwa, naomba nitoe shukrani kwa mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation pamoja na mwalimu mkuu pamoja na kamati yote ya shule iliyoandaa mafunzo haya ya swala kwa vitendo kwa darasa la kwanza na la pili. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika sana na namuomba kwa Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, atufanyie wepesi, atukubalie dua zetu na aijalie hii shule iweze kufanya vizuri mwaka hadi mwaka kutokana na uongozi ulio imara na madhubuti. Kwa hiyo ndugu wazazi, tusichoke jinsi ambavyo tumeona siku hii ya leo. Kwa hiyo tusiwaachie nyumbani watoto Kama sisi wazazi, wakati wa sala ikifika, lazima na huyu mtoto pia aje pia atuongoze, kwa sababu ni wengi tusiojua na makosa tunafanya, lakini na hakika kwamba kwa mafunzo ambayo hawa watoto wamepewa wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo ningeomba mafunzo haya yamefanyika wiki moja, naomba mkurugenzi, ingekuwa wiki mbili watoto wangewiva vizuri sana. Kwa hiyo naomba mimi mwaka unaokuja labda haya mafunzo yawe ya wiki mbili. Kwa hiyo sina budi niwashukuru sana, Allah wajalie. Asante sana.
Ndugu wazazi, hakuna jambo muhimu katika maisha haya kama salah. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu na baina ya wasiokuwa Waislamu ni salah, na mwenye kuiacha salah hakika huyo amekufuru. Na katika hadithi ambayo wengi katika ulama hadithi wameitani inasema ya kuwa as-salatu imadu ddin faman aqamaha faqad aqama ad-din waman tarakaha faqad hadama ad-din. Sala, ndugu zangu, ni nguzo ya dini. Mwenye kuisimamisha sala huyo ameisimamisha dini, na mwenye kuiacha sala huyo ameibomoa dini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake yaliyo sahihi ametuagiza watoto wetu watakapofikia miaka 7, umri wa miaka 7, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kuwafundisha ni salah. Katika riwaya mbili, riwaya ya kwanza anasema allimu auladakum as-salah wa hum abna'u sab'in, wafundisheni watoto wenu kusali pindi watakapofika miaka 7. Na katika riwaya nyingine anasema muru auladakum as-salah wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu kutekeleza ibada ya salah pindi watakapofika miaka 7. Ndugu zangu, sala ndo kila kitu. Waswahili wanasema samaki mkunje angali angali mbichi. Na kwa mtindo huu ambao tunaenda nao, wanapofika miaka 7 tukawatengenezea program maalum ya kuwafundisha sala, tuna hakika huko baadaye tutakuja kupata kizazi chema, watoto wema, vijana wema na wazee wema. Tuseme insha Allah. Ukitaka mtoto wako aweze kuswali, fanya mambo makuu mawili. Mangapi ndugu zangu? Mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, mfundishe kuswali, kwa sababu kama mtu hajui kitu hawezi kukipenda wala kukithamini. Man jahila shay'an adah, atakayekosa kukifahamu kitu fulani rahisi kukidharau na kukipiga vita. Kwa hiyo leo sisi tumewafundisha kwa kiasi ambacho Allah amewajalia walimu wetu. Jambo la pili, dua. Wazazi tuombee watoto wetu dua. Nabii Ibrahim alayhi salam, kwa kumalizia katika suratu Ibrahim, alikuwa akisema rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati. Naomba wazazi dua hii tuihifadhi, tuseme rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati, rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati, rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati. Nabii wa Mungu anaomba msaada kwa Mungu amjalie aweze kusimamisha sala yeye na kizazi chake kwa ujumla. Allah tuhifadhie vizazi vyetu, aijalie viwe kizazi vya kheri na baraka. Allah awasaidie watoto wetu na kizazi chetu kiweze kusimamisha sala tano, kiwe kizazi chenye kumcha Allah, chenye kujua Qur'ani kisawasawa na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kizazi chenye hishma, adabu na maadili mema. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.